Anapanga kuongea na wewe kibinafsi.
God wants to speak to you.
Mungu anataka kuongea na wewe.
God wants to have a conversation with you at an individual level.
Mungu anataka kuwa na mazungumzo ya kibinafsi na wewe.
But this cannot be possible unless you put yourself together.
Lakini haiwezi wezekana kama utajikusanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Your body can deceive us.
Mwili wako unaweza tudanganya.
Hallelujah.
Haleluya.
The body can always deceive us.
Mwili unaweza tudanganya.
That's why we are told that we don't walk by sight but by faith.
Ndio maana tunaambiwa tutembee kwa kuona bali kwa imani.
Though faith also has eyes.
Ndio basi hata imani iko na macho.
Hallelujah.
Haleluya.
But the faith of the eyes of the faith are not the physical eyes.
Lakini macho ya imani si yale macho ya kawaida.
So when we use our physical eyes to see, it limits us within what we can see with the physical sight.
Wakati tunatumia macho ya kawaida kuona,
Zuia kuona vitu fulani.
inatuzuia kuona vitu fulani.
We could be here, we are looking for something, and it is in this very place, and yet we cannot see by the use of our eyes.
Tungekuwa labda hapa kwa kuangalia kitu fulani na iko hapa hapa, lakini hatuwezi iona kwa macho yetu.
But spiritual eyes can see beyond.
Lakini macho ya kiroho yanaona mbali.
We are in the physical world,
Tuko katika dunia ya kawaida,
but we can transact within the spiritual world
lakini pia tunaweza penya katika dunia ya kiroho kwa kutumia macho ya kiroho,
by the use of spiritual eyes. The eyes of the faith.
macho ya imani,
The faith that sees.
imani inayoona.
Hallelujah.
Haleluya.
So our coming here is a way of putting ourselves down.
Sisi kuja hapa ni njia sisi kujishusha chini.
Listen, listen.
Sikiza, naweza kufundisha mambo mengi,
I can teach you many things, but the totality of what I teach you,
lakini yale ambayo nakufundisha ujumla
ujumla, is that you should be able to sit down as an individual under the voice and the guidance of God,
ni wewe ukae chini kama mtu wa kibinafsi kwa sauti ya Mungu na mwongozo wake,
submitting under his voice.
kwa kujinyenyekeza katika sauti yake.
What do we produce as humans
Kila ambacho tunatoa kama binadamu, kama matunda ambao watu wanaona,
as the fruits, what people see, the manner of life we live
njia ama kwa jinsi maisha tunayoishi inalinganishwa na vitu viwili.
depends on two things. Hallelujah.
Haleluya.
How close we are to God
Ni jinsi gani tunakaribiana na Mungu
or how far we are away from God.
ama ni jinsi gani tuko mbali na Mungu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
When we talk about sin, in human terms, we say it is doing wrong.
Wakati tunazungumzia dhambi, kwa maneno ya binadamu tunasema ni kufanya mabaya,
But to God, it is ignorance, kutojua.
lakini kwa Mungu ni kutojua.
So I did what is bad because of lack of knowing or understanding.
Nilifanya kilicho kibaya kwa sababu nilikosa kuelewa.
So we call it wrongdoing,
Tunasema kuwa tumefanya vibaya,
but God calls it lack of knowledge.
lakini Mungu anaita ni kukosa maarifa.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
So if I avail myself to the source of knowledge,
Kama najipeleka katika yale maarifa, haleluya,
hallelujah, that I sit where knowledge comes from,
yaani nikae mahali maarifa yanatoka,
then I will drink of the knowledge.
basi nitakunywa maarifa,
I will be, you see, I will be revived.
nitabadilishwa,
I will be able to grow again.
nitakuwa na uwezo wa kukua,
I will have the power that can make me walk.
nitakuwa na nguvu ya kutembea.
Because knowledge is power.
Maana maarifa ni nguvu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Knowledge is power.
Maarifa ni nguvu.
So God wants us to sit
Mungu anataka sisi tukae chini,
out of the busy schedule of life that you have.
hata venye tuko na mambo mengi ya maisha, tukae
To sit where we can be collected to put ourselves together for Him.
mahali tunaweza jikusanya sababu yake,
So that we can say, God, now I'm here.
ili tukaseme Mungu, sasa niko hapa, nimekuja kukusikiza.
I came to hear you. What do you have for me, Jesus?
Uko na nini langu Yesu?
I know I was very busy in the day.
Nimekuwa busy siku nzima,
I couldn't remember even if I worship you.
sikukumbuka kama nilikuabudu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
I couldn't remember that I am saved.
Sikukumbuka kama nilikuwa nimeokolewa,
Out of the things that I've done in the course of the day,
kutokana na vitu ambavyo nimevifanya siku hiyo,
my socialization and interaction with the people.
wenye nimeingiliana na watu.
Sometimes I could have forgotten that I'm a believer.
Mara nyingine nasahau kuwa mimi ni muumini,
But Jesus, I come that I may be reminded of your word.
lakini Yesu nimekuja nikapata kukumbusha neno lako, ili nikaweka katika moto tena,
I may be put on fire again. I may be recharged again like a battery that are running low.
ili nikapate kuchajiwa tena.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
I may be able to drink of that petrol that can be able to run my engine.
Ili nikapate kunywa ile mafuta ambayo anaweza nitembeza.
So when one put themselves in that kind of situation, they are ready to receive of God.
Wakati unajenga katika hali hiyo, wao wako tayari kupokea Mungu.
They say, Lord, I receive of you.
Wanasema Mungu napokea yako.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
That's why when Jesus was asked by the disciples,
Ndio maana wakati Yesu aliulizwa na wanafunzi, huwa anapenda kuzungumzia hili.
I keep referring to this, and I want to refer to this again.
Nataka Tena Yesu anasema
Jesus says that this is the biggest commandment.
kuwa hii ni amri kubwa.
Hear you, O Israel.
Sikizeni nyote wana Israeli,
The Lord our God is one.
Mungu wetu ni mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord our God is one.
Mungu wetu ni mmoja.
The book of Mark 12, number 28 30.
Kitabu cha Marko 1:12 kuanzia 21, na Mungu anasema
12, 21 to 30. And then he says that you shall love the Lord your God
kwa utapenda Mungu Mungu wako na moyo wako wote na nafsi yako yote na akili zako zote
with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your might.
na nguvu zako zote.
Hallelujah.
Haleluya.
And then I go back to talk about the heart.
Na narudi nyuma kuzungumzia moyo, na akasema hivi
And I say this. The heart is the engine of man.
kuwa moyo ndio inamwendesha binadamu.
When you see someone walking around, it's because of the heart.
Unapomwona mtu anatembea ni sababu ya moyo, ni yale maamuzi ya roho.
The decision of the heart. Maamuzi. The decision you make comes from the heart.
Yale maamuzi unayofanya yanatoka ndani ya roho.
Yes, you have the brain that can reason.
Uko na akili ambayo inaweza tafakari.
But have you ever seen something when you can say, yes, I understand,
Ushajipata umesema kitu na ukasema ndiyo naelewa,
but my heart doesn't agree with it,
lakini moyo wangu haukubaliani nao,
and therefore you do not do it?
basi uifanye.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, I get what you're saying,
Ndiyo napata unachosema,
but my heart doesn't agree with it.
lakini moyo wangu haukubaliani nalo.
I give you one example here.
Nakupatia labda mfano.
One time, I sat with my wife in someone's office.
Siku moja nilikuwa nimekaa na mke, alikuwa amekaa na mke wake katika ofisi,
There is this online trading called cryptocurrency.
na kulikuwa na hii ambayo iko katika social media inaitwa crypto.
So this guy had actually gotten into contact with my wife.
Haleluya.
They had gotten into contact with my wife.
Walikuwa wamekutana na mke wake,
So she had already begun to trade with these people.
wakaanza labda kufanya biashara na watu,
Even investing some little money in their account, cryptocurrency.
hata kuwekeza pesa katika akaunti zile.
Those who know social media can understand what I'm talking about.
Haleluya.
So one time we went with my wife to that office.
Wakati mmoja tulienda katika ofisi zile
And we sat with that manager that was actually conducting the same business.
na tukakaa na mkubwa ambao anafanya biashara ile,
And you see, they were explaining to me.
wakawa wananielezea.
I was getting what they were saying.
Nilikuwa najaribu kuelewa anachosema,
But somehow my heart was far away from what they are saying.
lakini moyo wangu ulikuwa na mbali sana wanachosema.
So I was asking these people, yes, I understand what they're talking about.
Nilikuwa nauliza, ndio naelewa unachosema,
But I don't seem to get something in my heart. There is something I'm missing somewhere.
lakini kuna kitu fulani nakosa kuelewa.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
They explained, it makes sense.
Maelezo yao yalikuwa yanaleta,
What they were telling us makes sense.
walichokuwa wanatuambia kilikuwa kinaonekana sawa,
But somehow my heart was missing something in the entire conversation.
lakini moyo wangu ulikuwa unakosa kitu fulani katika mazungumzo yale, na nikaisema waziwazi.
And I said it out openly. Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
I told him, no, what you're telling me is right. But where does this money come from? My heart was asking, where does this money, I invest 5,000, after 5 years it's 100,000. Where does this 100,000 come from?
Ya nilikuwa nauliza ile pesa ya ziada inatoka wapi?
But they were telling me, no, we do business, when you get this money here, we invest, so therefore it will multiply.
Wakaniambia kuwa pesa zile wanawekeza kwa biashara na zinatoa faida.
I'm sorry to say my wife invested almost, I think, 70,000.
Na labda mnisamee nikisema kuwa bibi yangu aliwekeza karibia 70,000.
Some months later, Mwalimu,
Mwezi mmoja baadaye mwalimu
some months, like I think it was a month, she had benefited, like she had withdrawn some 1,000, 2,000. She had done that. I think she can say that herself.
alikuwa amepata pesa fulani pale.
So some months later,
Miezi michache baadaye
he began to bring up some narrations. She would not be able to access and withdraw money.
wakaanza ikakuwa na shida ambapo hakuweza kutoa pesa.
So she, okay, there were some putting up some that, there are some issues, there's some issues, so don't worry, we are going to work on it.
Wakawa wanatoa sababu wakisema kuwa atashughulikia, lakini baadaye
Now, later on, we see it on, I think on TV, or they were the one who communicated that, I don't know, their stores in Mexico caught fire and they were burned.
kuwa zile store zao ambazo ziko Mexico zilichomeka.
So therefore, things can no longer work the same.
Kwa hivyo vitu haviwezi fanya kazi kama kawaida.
So now my question was, is money put somewhere in a store?
Na swali langu likawa ni pesa inawekwa katika store.
Praise Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So sometimes you can sit somewhere
Mara nyingine unaweza kaa mahali
where your heart doubts what you're doing.
ambapo moyo wako una wasiwasi, unashuku.
Unashuku. What I'm telling you is this.
Chenye nakwambia ni
God wants the totality of your heart.
Mungu anataka ule uwazi wa moyo wako, ujumla wa moyo wako, ule ujumla wa moyo wako,
Ujumla. The totality. That your heart may be with him.
ili moyo wako Uwe na yeye.
What he says may become the final say over your life.
Yale ambayo anasema yawe ya mwisho katika moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
So that now you no longer trust on your own understanding.
Ili usipate kuamini ule uelewa wako.
To trust, you can, there are people who trust in what they are and how, what, and you know what they have become and you know what they can do. Hallelujah to Jesus.
Ya kuna watu wanaamini jinsi walivyo na jinsi ama na mali walionayo
Not knowing how helpless they are.
bila kujua jinsi gani walivyo wanyonge.
Hallelujah.
Haleluya.
We are helpless without God.
Sisi ni wanyonge bila Mungu.
Are you getting me?
Ndio unanipata?
So therefore, our life in totality must be submitted to God.
Kwa hivyo maisha yetu yanafaa kunyenyekea mbele za Mungu.
Even the very heart that we might think, I follow my heart. If it is, designed and it's under God's guidance,
Wakati unasema kuwa unafuata moyo wako na kama iko chini ya mpangilio wa Mungu itakuwa sawa.
it will be fine. Hallelujah.
Haleluya.
Because whoever that sits in that heart will be God himself.
Maana mwenye atakaa katika moyo huo ni Mungu mwenyewe.
Hear this.
Sikiza hii.
I'm giving you one reason why you should not just sit there and then let your heart be open to anything.
Nakupatia sababu moja. Ni kwa nini usikae tu na uweke moyo wako uwe wazi kwa chochote.
In the book of Jeremiah chapter 17, I think verse number 5 there.
Katika kitabu cha Yeremia 17:5.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Or you can read verse number 9.
Naona tunaweza anzia 9.
Swahili says, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa na wa kufisha, nani awezaye kujua?
Swahili inasema
The heart is deceitful above all things.
moyo ndio mdanganyifu mkubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So therefore, you must put your heart under God's guidance.
Basi nafaa uweke moyo wako katika maelekezo ya Mungu.
Under God's guidance.
Katika maelekezo ya Mungu.
Don't follow your own feelings.
Usifuate zile hisia zako tu.
Putting your heart under God's guidance means, number one, begin to learn to follow his word.
Ukiweka moyo wako katika maelekezo ya Mungu, inamaanisha inafaa ujifunze kufuata neno lake.
Now your word will become the definition of your life.
Basi maneno yako yataonyesha ni jinsi gani huko.
So therefore, you will begin to incline your decision towards what God says.
Basi utakuwa unafanya maamuzi yako kulingana na kile Mungu anasema.
You see, you can find a person in church,
Unaweza pata mtu kanisani
but their heart is bending towards outside the church.
lakini moyo wake uko unaangalia nje.
Hallelujah.
Haleluya.
Being in church doesn't mean they are there.
Kuwa kanisani haimaanishi uko kanisani.
You could be in church, but your heart is bending outside because of how you make decisions.
Unaweza kuwa kanisani lakini moyo wako unachungulia nje kulingana na vile unafanya maamuzi.
Hallelujah.
Haleluya.
So one leg is in, but the body is outside.
Mguu mmoja uko ndani lakini mwili uko nje.
So for you to be able to put your heart in the right place,
Kwa wewe kuweza kuweka moyo wako katika nafasi sawa
that your life may be informed of the decisions that are based on God's word,
ili maisha yako, haleluya,
that may be based on God's word,
ili maisha yako yaendane na neno la Mungu, ni uamuzi unaofanya.
the decision you make, you must begin to incline your heart to God's word.
Inafaa kuweka na moyo wako uendane na maneno ya Mungu.
You see, let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
I can teach you from my personal experience.
Naweza kufundisha kutokana na mimi,
But you also need an experience with God, to work with God.
lakini inafaa upate ule uzoefu wa kutembea na Mungu.
To work with God at an individual level.
Kutembea na Mungu kibinafsi.
You will not work with God unless you begin to do things that will make you work with Him.
Huwezi tembea na Mungu kama huwezi fanya vitu ambavyo zinaweza kufanya utembee na yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Unless you can make the Bible your friend, you can begin to read on your own.
Bali haleluya, au uanze kusoma Biblia kwa wewe peke yako.
You begin to read the Bible your own. You begin to be conscious of prayer on your own.
Inafaa ukujiweka katika maombi.
Hallelujah. To know prayer.
Haleluya. Kujua maombi
So that where you are, something can ring and tell you, you should now pray.
ili mahali ulipo kitu kinaweza kuambia na kuambia kuwa sasa unafaa kuomba.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
You should now at least read the Bible.
Inafaa basi sasa usome andiko.
Or please use your phone to search some sermons and hear the sermons.
Ama tumia simu yako kutafuta nyimbo fulani.
Kusikia Injili.
Sikia Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
You can hear some sermon.
Unaweza sikiza Injili.
Praise Jesus Christ.
Haleluya.
This is on a personal journey on knowing God.
Hii ni ile safari ya kibinafsi ya kumjua Mungu.
I can tell you my story.
Naweza kuambia story yangu, naweza kuhubiria story yangu,
I can preach you my story. But God wants to have a story at a personal level with you.
lakini Mungu anataka kuwa na historia na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
So, when you come because you have been paid to come.
Wakati unakuja kama umeambiwa kuje,
Many people in church do like that.
watu wengi sana wanafanya hivyo.
They come because they were told to come.
Wanakuja maana wameambiwa waje.
They are not coming, pastor will say, where were you?
Hawakuji kwa sababu wanaamua pasta atakuja ulikuwa wapi.
If they don't come, they think pastor ask them where they are.
Wasipokuja wafikiri labda pasta anafikiri wako wapi.
I want you to come because it is something that you have taken upon yourself.
Nataka uje ukielewa kuwa ni kitu ambacho umeamua mwenyewe.
I want to grow in a relationship with my master.
Nataka nikuwe katika uhusiano na
So therefore, I begin to do things that put me close to him.
basi nafanya vitu ambavyo vinaniweka karibu na yeye.
So my heart begins to walk towards his things.
Na moyo wangu unaanza kutembea kuelekea katika vitu vyake.
So I follow his voice.
Basi nafuata sauti yake.
We read the scripture here.
Tulisoma andiko hapa.
I think John chapter 10 verse 27. John 10:27.
Yohana 20:27.
10:27. It says that my sheep hear my voice and they follow me.
10:27 inasema, kwa kondoo wangu sikizeni sauti yangu na mnifuate.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we finish there?
Acha tumalizie hapo.
God is interested in working with you.
Mungu anatamani kutembea na wewe.
Are you getting me?
Haleluya.
Whether you are learned or not learned.
Wewe umesoma moja soma.
Hallelujah. You know, you may not be able to read the Bible,
Haleluya. Labda huwezi kusoma andiko,
but you can be able to sit down and say, God, now speak to me.
lakini unaweza kaa chini ukasema Mungu niongeleshe.
Hallelujah. Are you getting me?
Haleluya. Ndio unanipata.
You may not be able to read this Bible, but you can sit somewhere in a shadow somewhere or somewhere in your house, in a corner,
Labda unaweza shindwa kusoma Biblia, lakini unaweza kaa mahali labda kwa nyumba yako, kama labda mama mwendazimu ama mtu mwendazimu, na ukaanza kujiongelesha mwenyewe, Yesu, niko hapa, nataka nisikie sauti yako.
like a mad woman or like a madman, and begin to speak to yourself. Jesus, I'm now in here. I need to hear your voice. I've heard you talk to people, but you never talk to me individually.
Nimekusikia ukiongea na watu, lakini bado hujaongea na mimi kibinafsi.
I've heard how angels that you send visited people.
Nimesikia jinsi gani malaika uliowatuma
I've seen how some people heard your voice.
nimesikia jinsi watu walisikia sauti yako,
But I also want to hear.
lakini pia mimi nataka kusikia.
I want to hear you talk to me.
Nataka nikusikie ukiniongelesha.
Are you getting me here? Hallelujah.
Unanipata? Haleluya.
God, I want to hear you talk to me.
Mungu, nataka nikusikie ukiniongelesha.
And I want to hear stories from people.
Sitaki kusikia hadithi kutoka kwa watu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you commit yourself to what you want,
Wakati unajituma kwa kile unataka,
what you want is there, is normally there with you.
kile unachokitaka kiko hapo na wewe.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
I'm telling you the truth.
Nakwambia ukweli.
Even the people that cannot be able to read,
Hata wale watu ambao hawezi kusoma, Mungu niongeleshe.
God, speak to me. Speak to me.
Niongeleshe.
This word we are preaching, we have seen people that were illiterate reading the scripture.
Ili neno tunalolihubiri tuliona watu ambao hawajasoma na wakasoma andiko.
I know you people say, how can it happen?
Watu wengine labda wanasema hii itawezekana.
We've seen people that could never speak English and they spoke and translated English for other people.
Tumeona watu ambao hawangeweza kuongea Kiingereza lakini waliwaeleza watu Kiingereza.
You know, disbelief is telling you, how can that be possible?
Lakini kitu kinakwambia hiyo inawezekanaje?
That's called disbelief.
Hiyo inakuwa haleluya.
Begin to fight disbelief.
Anza kupigana ama kupigana na kutoamini.
Na kutokuamini. Hallelujah.
Haleluya.
I want to finish.
Nataka nimalizie.
That which stand in your way between you and your success
Ile ambayo inakuzuia wewe na mafanikio yako ni either uiue ama ikuue.
is either you kill it or it kills you. There's no middle ground.
Hakuna ya nyingine.
There is no middle ground. Hakuna njia katikati.
Hakuna ya katikati.
Are you getting me?
Haleluya.
Kile kitu ambacho kiko katikati ya maisha yako ni wewe ukiue ama kikuue. Bwana asifiwe sana. Can we finish now?
Acha tumalizie.
Hallelujah.
Haleluya.
I can speak mpaka saa 2.
Naweza zungumza mpaka saa 2.
Ile kitu katika maisha yako itakuua ama iue. And you have the power to kill it. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You have the power to kill it.
Uko na nguvu ya kuimaliza.
Be it sin.
Iwe ni dhambi, uko na nguvu ya kuimaliza.
You have the power to kill it. Hallelujah.
Haleluya.
I don't know if you are, why you are not that one. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You have the power to kill it.
Uko na nguvu ya kuimaliza.
Whether it be witchcraft in your life, you have the power to kill it.
Iwe ni uchawi katika maisha yako, uko na nguvu ya kuimaliza.
It be sickness in your life, you have the power to kill it.
Iwe ni ugonjwa katika maisha yako, uko na nguvu ya kuimaliza.
It be poverty in your life, you have the power to kill it.
Iwe ni umaskini katika maisha yako, uko na nguvu ya kuimaliza.
Say amen. Hallelujah.
Amen.
You have the power to kill it.
Uko na nguvu ya kuimaliza.
If you can put yourself at the place and say, I will go for what I want.
Kama unaweza sema na kuwa naendea chenye nataka.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That what you are looking for from other people,
Kile ambacho unakitafuta kutoka watu wengine kiko na wewe pia.
it is there within you. Sometimes you can do it better.
So wakati mwingine unaweza fanya vizuri zaidi.
You can do it better than those you are looking at the thing from.
Unaweza fanya vizuri kushinda wale ambao wako nayo,
Those who are begging, hey, hey, hey.
wale ambao unawaomba yeye.
Sometimes they should be the one begging for me, but now you have made yourself a slave because you never believed.
Wakati mwingine wao ndio wangekuomba, lakini umejifanya mtumwa, maana uamini.
The sickness you are asking, pray for me, going that side, that's almost killing you.
Ugonjwa ambao unaenda huku na huku ukitaka kuombewa,
You could be the one sitting somewhere and saying, in the name of Jesus now, I rebuke sickness in the life of others, and they go out.
ungekuwa labda mtu ambaye ungesema kuwa naweza kukemea magonjwa kwa watu na inatoka.
It is believing and saying, I go for it in the name of Jesus.
Ni kuamini na kusema naendea katika jina la Yesu.
Belief can take a man to sit in a place alone.
Kuamini kunaweza kufanya mtu akae mahali peke yake.
And he said, I will sit here until Jesus will come.
Anasema nitakaa mahali hapa hadi wakati Yesu atakuja.
Until you come and take away my trouble.
Hadi ile wakati Yesu atakuja kuchukua shida zangu.
Until you prove to me that you have taken away my problem.
Hadi wakati utanionyesha kuwa umechukua shida zangu.
Until you speak to me, Jesus,
Hadi wakati utaniongelesha Yesu.
I'll not leave this place.
Sitatoka mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
I'll not leave this place until you heal me.
Sitatoka mahali hapa. Hadi wakati unaniponya.
I'll not leave this place until you deliver me.
Sitatoka mahali hapa. Hadi wakati unanikomboa.
I'll not leave this place until you anoint me.
Sitatoka mahali hapa. Hadi wakati unanipaka mafuta.
I'll not leave this place until you restore my marriage.
Sitatoka mahali hapa. Hadi urudishe ndoa yangu.
I'll not leave this place until you bring back my husband to my house.
Sitatoka mahali hapa. Hadi unirudishie mume wangu.
I'll not leave this place until my child who is lost in drug abuse
Sitatoka mahali hapa. Hadi wakati ule mtoto wangu amepotea katika madawa arudi nyumbani.
comes back home. I will not leave this place.
Sitatoka mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Until the job that I was sacked without a reason.
Hadi ile kazi ilikuwa nilifutwa bila sababu.
Hallelujah.
Haleluya.
Until it returns, God.
Hadi irudishwe Yesu.
I will not leave this place.
Sitatoka mahali hapa.
I want to bring to us tonight that one time Jesus spoke to the people and was talking about faith.
Nataka niwaletee jioni leo. Wakati mmoja Yesu aliongelesha watu na akawazungumzia kuhusu imani.
And he says, this is how faith looks like.
Na akasema hivi ndivyo imani inakaa.
In the book of Luke chapter 18, that there was a woman that was in a city.
Katika kitabu cha Luka kulikuwa na mwanamke alikuwa na hali, alikuwa katika mji
We are finishing. It was in a city. And there was a man in that city.
na kulikuwa na mtu katika mji ule.
The scripture says that the man did not fear God nor people.
Andiko linasema kuwa mtu yule hakumwogopa Mungu wala watu,
And the man was like a judge.
na mtu yule alikuwa kama,
And the woman realized that this man can help her.
na mwanamke yule aligundua kuwa mtu yule angemsaidia.
So the scripture says the woman could go and the man turned her.
Andiko linasema mwanamke yule angeenda na mtu yule angemfukuza, anarudi, mtu yule anamfukuza, anarudi, anafukuzwa.
She comes back, the man turns her. She comes back, the man turns her. But she said, I will keep going because my help is here.
Kisha akasema taendelea kwenda tu, maana ukombozi wangu uko hapo, usaidizi wangu uko hapo.
My help is here. Hallelujah.
Haleluya, usaidizi wangu uko hapo, taendelea kuja.
My help is here. So I'll keep coming. No matter how many times she turns me, I will come again and again until my prayer is answered.
Haitalinganisha amenifukuza mara ngapi, takuja tena na tena hadi wakati maombi yangu atajibiwa.
I will come.
Takuja, tapiga magoti chini, nitaomba, nitamwita Yesu hadi wakati maombi yangu atajibiwa, hadi nishinde, hadi uponyaji wangu uje.
I will kneel down. I will pray. I will call on Jesus until my prayer is answered. Until my breakthrough comes. Until my healing comes. Hallelujah. The woman kept going.
Haleluya. Mwanamke yule aliendelea kwenda, na andiko linasema
And the scripture says that the judge was a horrific judge.
kwa akili yule alikuwa mbaya, alisema lazima nimsaidie mtu yule, maana nisipomsaidia ataniangusha.
He says, I must help this woman, because if I don't help her, she will wear me down. There are problems that need your persistence, that needs you to strategize, to look at your life again and say, I have been an ordinary Christian.
Kuna shida ambazo zinataka ujitume, inataka ujipange kuangalia maisha yako tena na kusema nimekuwa Mkristo tofauti, sikufunga,
I did no fasting. I did no midweek prayers.
sikuomba katikati ya wiki, lakini sasa nimekusikia hili, nitasimama na kwenda, nitakuja tena,
But now that I have heard this, I will arise and go. I will come again. Whether it's not solved, I will come again.
nitakuja tena, nitarudi, nitamwita Yesu.
I will return. I will call on Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Because my help is with him. My help is with him.
Maana kuokolewa kwangu uko kwake, uko kwake.
Is with him. And Jesus says,
Na Yesu anasema
when the Son of Man returns,
wakati binadamu anarudi,
will he find faith?
je, atapata tumaini?
In the same context, ile muktadha ule ule, he says,
Katika hali hiyo hiyo, haleluya, alisema
when the Son of Man returns,
wakati binadamu anarudi,
the Son of Man, mwana wa damu, when he returns, will he find faith?
mtoto wa binadamu, mwana wa Adamu, wakati anarudi, je, atapata tumaini?
Will he find faith?
Atapata tumaini?
At the beginning of that chapter,
Kuanzia mwanzo wa fungu hilo alisema mwandishi,
he says, the writer, the narrator says that Jesus taught to teach men that they ought always to pray.
Mwandishi anasema kuwa Mungu Yesu aliwafundisha watu wajifundishe kuomba.
That men ought always to pray.
Watu waombe kila wakati.
Men ought, wanafaa.
Wanafaa kuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Men ought always to pray.
Wanafaa kuomba kila wakati.
As you know, you are a man because you pray.
Wewe ni mtu maana anafaa kuomba.
Mtu. If you don't pray, not a man.
Usipoomba wewe si binadamu.
The one qualification of a man is a prayerful person. If you are not praying, you are not a man, you are not a person.
Haleluya. Usipokuwa mtu wa maombi basi wewe si binadamu.
You are something else.
Wewe ni mtu tofauti.
You are of God.
Wewe ni wa Mungu.
He called you man.
Anakuita mtu.
And he says that I taught them that they may know that man ought always to pray.
Na asema na kuwa anasema aliwafundisha kwa mtu anafaa kuomba kila wakati.
So when you want to know that one has lost the flavor of being a person or a man,
Au ukitaka kuchunguza ni jinsi gani mtu amepoteza ile kuwa mtu ladha.
ladha. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Prayerless life.
Huwa ombi.
Prayerless life.
Huwa ombi.
Even in a place like this,
Haleluya. Hata mahali kama hapa naweza kuambia usimame, anza kuomba katika jina la Yesu.
I can ask you to stand up now. Now begin to pray. In the name of Jesus, you will find people standing like this.
Utapata watu wamesimama tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Man ought always to pray.
Wengi waga ombi.
Men ought always to pray.
Mtu anafaa kuomba wakati wote.
You ought always to pray.
Inafaa kuomba wakati wote.
Arise on your feet.
Simama katika miguu yako.
Men ought always to pray.
Watu wanafaa kuomba kila wakati.
Men ought always to pray.
Wanafaa kuomba kila wakati.
I wish I got someone that can hear me.
Na ningetamani kupata mtu ambaye
That can begin to call on Jesus.
anataka kumuita Kristo.
Jesus, I came. I'm never living in vain.
Haleluya.
I came.
Nimekuja.
I'm never living the same way.
Sitaishi tena vile vile.
Sitatoka vile vile. I will not depart from this place the same way.
Sitatoka vile vile.
I will not depart from this place the same way I came.
Sitatoka mahali hapa. Nimekuja.
Therefore I rise in the name of Jesus.
Jina la Yesu.
I pray.
Naomba.
I ascend over every issue of my life.
Naamka kupitia shida zote katika maisha yangu.
I confess the blood of Jesus over my life, over my family.
Nakiri
In the name of Jesus, I confess Jesus over my children.
katika jina la Yesu. Nakiri Yesu katika watoto wangu.
I pray because the scripture says that men ought always, always to pray.
Naomba. Maana andiko linasema, maana wanadamu kila wakati, hata niwe katika njia nitaomba katika moyo wangu, hata niwe katika kuoga nitaomba katika moyo wangu, hata niwe chooni nitaomba, hata niwe katika nyumba yangu nitaomba, niwe katika mgonjwa,
Whether I be on the road, I will pray in my heart. I be in the bathroom, I will pray in my heart. I be in the toilet, I will pray. I be in my bedroom, I will pray. I be in the sick bed, I will pray. I be in the dungeon, like Paul and Silas, I will pray.
hata niwe katika jela nitaomba.
I be arrested with the fetters and chains, I will lift my voice and pray.
Haleluya. Nitainua sauti yangu nitaomba,
I be in church, I will pray in the name of Jesus.
nitaomba katika jina la Yesu.
Therefore they ought to pray.
Omba.
They begin to pray in the name of Jesus.
Waanze kuomba
I want to tell you today, Jesus, He is a weapon.
leo. Yesu. Haleluya.
He is a weapon.
Silaha.
He is a weapon in the life of the people that have realized there is one name upon which man has been given.
Ni silaha katika maisha ya watu ambao wamegundua, ambao kuna jina moja ambao mtu ambao amepewa.
When he called upon it, the heaven is open.
Wakati na mbingu wakati tunatuita mapepo yanatoroka.
When he called upon it, demons move away. When he called upon the name of Jesus, witches, they be on themselves.
Wakati tunaita jina la Yesu, wachawi wanakutua. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When he called upon it, curses are not just broken, but they are destroyed in the name of Jesus.
Wakati tunaliita malaana zinavunjwa, zinaharibiwa katika jina la Yesu.
When he called on Jesus, sicknesses are not cooled down, they are cast away in the name of Jesus.
Magonjwa yanafukuzwa kwa jina la Yesu.
And therefore tonight, I came to speak to your life in the mighty name of Jesus, the King of Kings, the Adonai, the I am that I am.
Nimekuja. Haleluya.
He is here with us tonight. He declares in his word, wherever two or three be gathered in his name, he shall be there in their midst. Even now he's here. He's resolving a situation. He's touching your life. Therefore lift your voice and speak to him. Tell him, Jesus, I came before you. I came to hear you. Not just to hear your voice, but to hear your touch, your power upon my ailing body, upon my ailing marriage, upon my ailing family, upon my ailing country. In the mighty name of Jesus, every power that held me back, I could not move forth. Now today, I break forth like a stone in a catapult in the hand of David. I go forth into my destination in the name of Jesus. Every power, shackles that held me back, oh, today I release. I'm released. I'm released.
I'm released. I'm released. I'm released. I'm released. In the name of Jesus. I'm released. I'm released. In the name of Jesus. I'm released. I'm released. In the name of Jesus. I'm released. Powers, principalities are broken, destroyed. Every hand of the enemy destroyed. Hand of sickness destroyed. Hand of poverty destroyed. Hand of illiteracy destroyed. Hand of misfortunes destroyed. Hand of accidents destroyed. Hands of even spirits of divorce destroyed. Hands of disagreements, divisions destroyed. The scripture saying in the book of Colossians chapter 2 verse number 14 that when he went to the cross, he abolished the hand that was against us, the handwriting. The scripture saying he abolished, he paraded with no shame. He took everything upon himself for our healing, for our deliverance, for them that believe. Oh, them that believe, hallelujah, they shall live victorious life. And therefore tonight, I make a declaration on your life in the name of Jesus. Join me to say, I receive in the name of Jesus that healing you waited for. Receive it tonight in the name of Jesus. I make a declaration over your life. Every shackles, power of demons that held you back tonight in the name of Jesus. Kila mioyo michafu za kuzimu ambazo zilikushika, iwe magonjwa, iwe uchawi unaotupwa kutoka baharini, iwe miungu inayoitwa juu ya familia, juu ya watu, juu ya maisha, juu ya afya za watu, usiku wa leo ninainua kinyume nazo in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, every powers, let them be loosened. Loose your hold, loose your hold. Demons, loose your hold. Every power and shackles, loose your hold. Every chains and fetters, fall off now, fall off now. I declare, fall off now, fall off now, fall off now, fall off now over the life of your people in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Asante Bwana, asante Mfalme, asante Bwana, asante Yesu, unaweza Bwana, asante Bwana, asante Yesu. Yes, Lord, thank you for the gathering here and far away. Thank you, Jesus. You are here with us. Asante Bwana, asante Yesu, wastahili sifa. Asante Bwana, pokea sifa. Asante Yesu, asante maana umetenda ishara na miujiza, umetenda makuu, hakuna kama wewe. Umeleta amani, umeleta Baba, asante, umeleta mambo mazuri. Asante Bwana, pokea sifa. Yes, Lord. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa, yes Lord, mwanadamu hawezi kuona. Haufananishi na kitu kingine. Yes Lord, haufananishi na kitu kingine. Unafanya fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja zako za ajabu. Oh, haufananishi wewe, haufananishi na kitu. Haufananishi wewe, haufananishi. Yes Lord, unafanya mambo, unafanya mambo. Lord, mwanadamu. Inua moyo wako, sema unatoa toa faraja. Baba, mwanadamu hawezi, haufananishi Baba. Baba, na kitu kingine. Haufananishi Baba, haufananishi Baba na kitu kingine. Haufananishi Baba, Baba, na kitu kingine. Haufananishi Baba, haufananishi Arise on your feet. Hallelujah. Haufananishwi. Yes, Lord.
Na kitu kingine.
Thank you, Jesus. Haufananishi na kitu kingine. Asante kwa mkono wako ajabu. Umetenda mambo makuu. Pokea sifa Yesu. Unaweza juu ya wote. Asante Bwana. Nimekutukusha, nimekuinua. Pokea sifa. Tunapofunga mkutano tumesema ni asante. Kwa jina la Yesu tunakuamini. Amen. Hallelujah. As we finish, our mom came back. Bwana asifiwe sana. Mama yetu alirudi. Hallelujah. Mwalimu, did you see Mama Linus? When she was here first time, were you there? Mama Linus, hukumuona? Sasa wacha nikufahamishe, huyu ndiye anakaanga na Linus. Sasa Mama Linus niende kule kona. Yeah. Amen. Sasa hebu salimia tena, kuna wenye hakujui pengine hawajakuona. Ndio tusalimia na anashangaa kwamba mgeni ametoka wapi? Bwana asifiwe sana. Yeah, just arrive and please clap for Jesus. Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nashukuru. Nasikia kufarijika. Na leo mimi nashukuru nimepata nguvu za tofauti. Nakushukuru huyo si you, si you, si me.
See me.
Umenijenga mahali baba. Hata si padogo.
Amen.
Mungu akubariki na ukue katika kipawa cha kumwabudu Mungu.
Amen.
Mimi kwa majina ni Wilkista Auma ama mama yake Linus. Manake Linus ndiye atazidi kujulikana huku mara kwa mara.
Amen.
Na mimi pia nitakuwa naye.
Amen.
Sitakosa kuja.
Amen.
Nitakuwa na maboma mawili, la mtoto na langu mwenyewe Malindi.
Amen.
Kwa hivyo mbarikiwe na mjengwe kwenye mambo yasiyotingizika.
Amen. Amen. God bless you. So we are finishing here. Turn it. Turn it. Hallelujah. We are finishing here. So just turn like this, turn like this. Angalia, turn like this. Omera, Omera. Hallelujah. God bless you, Mama Linus. You're welcome again and again. This is home. Hallelujah. So God bless you. So for the rest of us, Professor, are you healed? Yes, we are healed. Watu walikuwa gonjwa gonjwa sasa. Bwana pesa sana. Nani mwingine mgonjwa huko? Kuna mgonjwa huko pia? Dada, mbona unaangalia kama wewe mgonjwa? Ah, yeah. Hii upepo baharini inakuwa mwingi sana. Hii upepo inaleta vitu vingi sana. Bwana pesa sana. Have you realized kwamba kuna magonjwa hapa pia ambayo yako kule nyumbani? Ndugu pia kweli. Kwa watu wote. Okay. Siku moja we are going to carry our sisters tupeleke kule Western pia. Wasikie ile baridi ya kule nyumbani kwetu. Tutabeba nyinyi siku moja tupeleke kule. Si kweli? Tushakuja kwenu. So tunapanga mwendo wapi? Safari ya huko, safari ya baba ni Machero. Kule sasa si Machero. Kule si Machero. Kule tunaanza kesho kutwa. Kesho kutwa ni lini? Machero
Machero ni kesho.
ni kesho. Safari ya baba ni Machero. Sasa ile ya kwetu ni kesho kutwa sasa, sio kesho. Bwana pesa sana. So we thank God we are going to bring you some day there. Hallelujah. So tumemaliza, Mungu abariki sana. I think we meet secretary. Are there announcements? When do we meet next? Come and preach with us. When do we meet next? We don't know. Come. Come and then close with us. God bless you. Hallelujah. God bless you. Amen.
Yes, praise God. Nashukuru wale tumekuja kuwa mbele za Mungu kumuomba, kumwabudu, na huo ndio moyo wa kumtafuta Mungu. So maybe tutakutana Friday. Friday tuko na maombi ya viongozi na watu wote jioni. Yes?
Bible iko.
Yes, na revival.
Bible iko.
Yes. So I think ni hiyo tu. Ni hiyo tu, unless kama kuna mtu na kitu kingine, namkaribisha ndugu Simia tufungie maombi.
Kwa programu.
Yes, program.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya tumefika katika kikomo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tukapate kusimama tukafunge.
Wakati tunaelekea manyumbani, Mungu wetu muumba wa mbingu na nchi akapate kutuongoza. Asante Yesu, tunakushukuru, tunakurudishia sifa na utukufu. Umekuwa nasi wakati tulipoanza hadi sasa tumemalizia, Bwana. Tunaporudi manyumbani ya Bwana, ukatembee na sisi ukapate kutuongoza. Kila pingamizi za mwovu Bwana zikapate kushindwa in the name of Jesus. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.